Sasa naomba leo tumalizie hili jambo. Tulianza kujifunza kwa habari ya faida za kumtumikia Mungu, na namwamini Roho Mtakatifu tutakwenda kwa kasi ya kiungu na tutaweza kumaliza kwa wakati. Faida za kumtumikia Mungu. Kitabu kile cha Torati sura ya 10 mstari wa 12. Leo nitaongea vitu vipi ambavyo sikuongea wakati uliopita. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 mstari wa 12, na mtu wa maandiko na kuombea katika jina la Yesu tuweze kwenda wote kwa kasi. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12. Naomba kanisa zima tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Twende, anasemaje? Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Anauliza swali, anasema na sasa Israeli. Sasa weka jina lako hapo. Na sasa, weka jina lako na sasa. Na mimi naweka jina langu na sasa Joseph. Bwana Mungu wako, sio Mungu wetu, Mungu wako. Kwa sababu haya maswali ni ya kibinafsi na unapaswa uyajibu kibinafsi. Haupaswi kujibiwa na mtu ili swali linalofuata hapa. Anasema Bwana Mungu wako. Hebu mgeukie jirani yako mwambie Bwana Mungu wako. Mwambie tena, mnyooshe na kidole, ndo nakupa nafasi ya kuhubiri pamoja na mimi leo, tumuhubirie mpaka akome. Mwambie Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Sasa Mungu hajauliza tu swali akaishia kwenye swali, kwa sababu kila mtu angeweza akawa na jibu lake kulingana na ufahamu alionao. Ameuliza swali na kutuwekea majibu ya kile ambacho ameuliza. Anasema Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Cha kwanza, umche Mungu. Anasema ila umche Bwana Mungu wako. Cha kwanza ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni kujiepusha na uovu. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, alikuwa ni mwelekevu, alitembea na Mungu na alimcha Bwana na kuepukana na uovu. Maana yake kumcha Mungu ni pamoja na kuepukana na uovu. Lakini pia mahali pengine Mithali 8:13 anazungumza kwa habari ya kumcha Bwana. Anasema kumcha Bwana ni kuuchukia uovu. Maana yake lazima ufikie mahali pa kuuchukia. Mungu anataka uchukie na ujiepushe na uovu katika jina la Yesu. Hii hapa anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, na sio tu uovu, na kiburi. Mwambie jirani yako na kiburi, na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia unakichukia na chenyewe. Kwa hiyo kumcha Bwana ni mjumuiko wa haya mambo hapa. Cha kwanza kuchukia uovu, cha pili kuchukia kiburi, cha tatu kuchukia majivuno, cha nne kuchukia njia zote mbovu. Njia mbovu ni njia zisizokuwa sahihi za kuishi, za kuenenda, zote ambazo ni mbovu. Anasema na kinywa cha ukaidi pia ukichukie. Kwa hiyo anasema Mungu cha kwanza anataka kwako ni umche. Turudi pale tena sasa. Cha pili anasema na uende katika njia zake zote. Njia za Mungu zimejificha kwenye neno lake. Kila Mungu anapoongea ndio anafunua njia ya kuiendea. Biblia anasema, Yesu anasema, Yesu ambaye ni neno, anasema mimi ni njia. Maana yake kama unataka njia lazima ukutane na neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu kuna njia. Njia maana yake ni kujua namna ya kufanya. Njia ni kujua nini cha kufanya na namna ya kufanya. Maana yake ukijua hivyo tayari hiyo ni njia. Tayari hiyo ni njia. Rudi pale sasa, rudi pale sasa. Haya anasema utembee katika njia zake zote. Cha tatu ni nini? Na kumpenda. Mungu anataka umpende na umpende kutoka ndani. Kuna mambo nilijifunza, Mungu akupi kwa sababu umeomba. Anakupa kwa sababu amejiridhisha na kiwango chako cha upendo kwake. Yesu anamchukua Petro baada ya kutembea naye miaka 3.5 na miujiza yote Petro ameshaiona. Anamsogeza pembeni, anamuuliza Petro, unanipenda? Huwezi ukatembea na mimi miaka 3.5 alafu swali hili unakuja kuniuliza sura ya mwisho wakati wa kuondoka, eti Petro, unanipenda? Petro akasemaje? Ndio nakupenda. Yesu akamwambiaje? Lisha kondoo zangu. Maana yake kuna majukumu Mungu atakupa, sio kwa sababu umeomba, ni kwa sababu upendo wako umedhihirika kwa Mungu. Na mambo ya kimungu yanajengwa kwenye msingi wa upendo. Mungu hafanyi chochote kama hakuna upendo. Anasema hata ningejitoa mwili wangu nikaungua nikateketea moto, kama sina upendo ni kitu bure. Maana yake kwa Mungu vyote ni bure kama havijajengwa kwenye msingi wa upendo. Na kuombea uongeze kiwango chako cha upendo katika jina la Yesu. Na kuombea uongeze kiwango chako cha upendo katika jina la Yesu. Mahali fulani anasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Unajuaje upendo wako umeanza kupoa? Ni pale ambapo unaona mambo ambayo zamani yalikuwa yanauendesha moyo wako, hasa mambo ya Mungu na mambo ya ufalme wake, sasa hivi hayakuendeshi tena.
Au huyapi uzito kama ulivyokuwa unayapa uzito mwanzoni. Mwanzoni ukisikia kwa habari ya mkesha, uko tayari kuahirisha ratiba nyingine. Ukisikia kwa habari ya ibada, uko tayari kuahirisha vitu vingine ili ukimbilie kwenye hilo jambo. Ukianza kuona mambo ya Mungu yanakosa uzito kwenye moyo wako, sadaka inakosa uzito kwenye moyo wako, ibada inakosa uzito kwenye moyo wako, mifungo inakosa uzito kwenye moyo wako, ujue kabisa upendo wako umeanza kufanyeje? Kupoa. Lakini siko hapa kuambia upendo wako umepoa. Na nikwambie kilichopoa kinaweza kikaamshwa tena leo katika jina la Yesu. Kilichopoa kinaweza kuamshwa tena leo katika jina la Yesu. Kilichopoa kinaweza kuamshwa tena leo katika jina la Yesu. Anasema Warumi sura ya 8, sura ya 5 mstari wa 5. Anasema na pendo la Mungu likiisha kumiminwa ndani yenu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu leo anaweza akarudisha tena lile pendo la Mungu lilokuwa limepoa ndani yako. Mungu anataka ufanyeje? Umpende. Anasema natumaini alitayarishi kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Maana yake moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kumimina, ni kuhakikisha upendo wa Mungu haupungui kwako. Kila wakati anauongeza. Kila wakati. Na moja wapo ya sababu kwa nini ujae Roho kila wakati na utamani kujazwa na Roho kila wakati ni kwa sababu hiyo Roho anahakikisha upendo, lile pendo la kumpenda Mungu na kupenda mambo ya Mungu linamiminwa kila wakati, linamiminwa kila wakati. Maana yake kwenye mambo ya Mungu au upendo wako kwa Mungu hauwezi ukapoa. Rudi pale tena Torati 10 mstari wa 12. Na cha ngapi hichi sasa? Cha kwanza ni umche Bwana, cha pili uende katika njia zake zote, cha tatu ni umpende, cha nne anasemaje? Na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Maana yake cha mwisho ambacho Mungu anaelekeza baada ya yote hayo. Kwa hiyo usianze kumtumikia Mungu kama hujaanza kumcha Mungu kwanza. Usianze kumtumikia Mungu kama humpendi Mungu. Lakini pia unaweza ukamtumikia Mungu bila kumpenda, ila huwezi ukampenda Mungu na usimtumikie. Unaweza ukamtumikia Mungu bila kupenda. Bila kupenda kabisa, unalazimishwa na unafanya huku unanungunika, unafanya huku unalalamika, unafanya huku unajisikia unasema, yani tu wangejua sitaki kufanya hili jambo, sitaki kufanya hii kazi ya ushemasi, sitaki kufanya hii kazi labda ya praise, sitaki kufanya hii kazi ambayo wamenipa. Lakini unafanya upendo, lakini unafanya, ila huwezi ukampenda Mungu na usifanye kazi ya Mungu. Ndio maana Yesu anamuuliza Petro, je, unanipenda? Baada ya hapo anamwambiaje? Lisha kondoo zangu. Maana yake upendo wako unadhihirika kwa kiwango chako cha kutumika kwa Mungu na mbele za Mungu. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona jirani yako anasinzia na kuruhusu muamshe, na kuruhusu kabisa, hii nimekuruhusu. Na utamwambia mchungaji alisema nikuguse, usilale. Aya. Wakati uliopita nilizungumza sana kuhusu kumtumikia Mungu ni nini. Lakini naomba nikuonyeshe pia kwa nini nazungumza kwa habari ya kumtumikia Mungu. Ni kwa sababu moja pia ya kazi iliyomleta Yesu duniani ni utumishi, kutumika. Marko sura ile ya 10 mstari wa 45. Marko sura ya 10 mstari wa 45. Marko 10:45. Yesu alikuja kutumika, sio kutumikiwa. Utumishi unaweza ukafanya watu wavutwe kukutumikia au kutumika chini yako au kutumika pamoja na wewe, lakini huo sio wito wetu wa kwanza. Wito wetu wa kwanza ni kutumika. Anasema kwa maana mwana wa Adamu, huyo ni Yesu, naye hakuja kutumikiwa, bali kufanyeje? Kutumika. Na kwa sababu amekuja kutumika, utumishi ni kutoa. Kuna huduma utakuwa unaitoa, kuna kitu utakuwa unakitoa. Anasemaje? Na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo kama wito wa kwanza wa Yesu ulikuwa ni kutumika, wito pia wa kila aliyempokea Yesu wa kwanza ni kutumika. Hebu mwambie jirani yako kutumika. Mwambie kuanzia leo anza kutumika kwa jina la Yesu. Mwambie tena kuanzia leo anza kutumika kwa jina la Yesu. Kwenye eneo la utumishi au kutumika, kuna mambo matatu nataka uyafahamu. Jambo la kwanza, kuna watu wanajitumikia wao. They are there to serve themselves. Wapo kwa ajili ya kujitumikia na kutumikia mapenzi yao na kutumikia matakwa yao na kutumikia maono yao. They are there to save themselves. Lakini pia kuna watu wako kwa ajili ya kumtumikia shetani. They are there to serve the devil and his interest and his kingdom. Wapo kwa ajili ya ufalme wa giza. Kuna watu wa Mungu, niwaambie ukweli kabisa, ameshajiuza kwa shetani maisha yake yote. Ameamua ataishi kwa ajili ya shetani, atalala kwa ajili ya shetani, ataamka kwa ajili ya shetani.
Ukiona anafanya chochote, iwe ni biashara, anafanya kwa ajili ya shetani. Kuna watu wameamua kujiuza kwa shetani jumla jumla. Lakini pia jambo la tatu, kuna watu wanatumika kwa ajili ya Mungu au wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo kwenye utumishi ni wewe uchague unakaa wapi kati ya hayo maeneo matatu. Uko pale kwa ajili ya kujitumikia. Na nikisema kujitumikia kuna mambo kama matatu. Cha kwanza, kuna watu wanaitwa, Mungu wao anaitwa tumbo. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 19. Mungu wao anaitwa tumbo. Maana yake wanafanya vitu na kufanya kazi kwa ajili apate chakula, apate chakula. Anasema mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni nini? Ni tumbo. Maana yake utumishi wao wote ni ili apate kitu chakula. Machawa wengi wamelala hapa. Kila mtu ambaye ni chawa yuko hapa, ni kwa ajili ya tumbo. Ukimuuliza atakwambia nafanya hivi kwa ajili ya ugali, nafanya hivi ili mkono uende mdomoni. Unajua tofauti ya ufuasi na uchawa? Uchawa ni kumpendeza mtu, ila ufuasi ni kumpendeza Mungu na kumpendeza huyo mtu ambaye Mungu amekuitia. Ukiona katika kufuata kwako, kwa sababu huwezi ukaniambia mtu anamfuata mtu mahali pa uongo, mahali pa ukweli anamsifia uongo. Yaani mahali kwamba hapa Bwana nitakiwa nikwambie hapa umefanya 1 2 3 sio kweli, hapa nitakiwa ufanye hivi. Lakini ukiona mtu anamsifia mtu kwenye uongo, huyo ni chawa, sio mfuasi. Na maana lazima tuweke mstari mkubwa hapo wa tofauti kati ya ufuasi na uchawa. Uchawa ni kumpendeza mtu kwa gharama yote, hata kama unamkosea Mungu. Lakini ufuasi ni kumpendeza Mungu na unampendeza huyo ambaye unatumika chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hapa anasema mwisho wao ni uharibifu. Watu ambao Mungu wao ni tumbo lao, wapo kwa ajili ya tumbo lake. Ukimuuliza kwa nini unaamka asubuhi, ni ili watoto wangu wale. Kila anachokifanya anaishi maisha yake yote kwa ajili ya tumbo lake, kwa ajili ya maisha yake peke yake. Mahali pengine pia andiko hili limetajwa, kitabu kile cha Warumi sura ya 16 mstari wa 18. Anataja tena andiko hili kwa namna ya tofauti. Anasema kuna watu ambao wanatumikia matumbo yao. Anasema kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza wanaidanganya mioyo ya watu wanyofu. Ndio uchawa huu sasa. Lazima awe na maneno laini. Ndio haya ya kumsifia mtu mahali ambapo hafanyi vizuri. Unasifia hadi kwenye uongo. Hao watu wanafutwa kwenye Tanzania mpya katika jina la Yesu. Wanafutwa kwenye Tanzania mpya katika jina la Yesu. Na kwa kusema hivi tumewafuta tayari kwa jina la Yesu. Mpango wa Mungu sio watu wawe machawa, ni watu wawe wafuasi. Wakisha katika kufuata unampendeza. Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Maana yake ufuasi ni kumfuata mtu ambaye anamfuata Kristo, anafanya mapenzi ya Kristo. Na kwa tafsiri nyingine kwamba utakuwa unampendeza Kristo na unampendeza huyo ambaye umewekwa chini yake. Bali wanatumikia matumbo yao. Mahali pengine tuna hadi wachungaji wapo kwa ajili ya matumbo yao. In fact jina lingine wanaitwa watu wa mshahara. Yohana sura ya 10 mstari wa 17. Yohana sura ya 10 mstari wa 17. Anasema ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena. Twende mstari wa 18. Anasema hakuna mtu aniondoleaye bali mimi nautoa. Nataka twende tena mstari unaofuata. Whether ni mstari wa 11 au wa 10 ngapi, anasema mstari wa 11, yes, ni mstari wa 11 exact. Anasema mtu wa mshahara anapoona kondoo amevamiwa, hahangaiki nao kwa sababu kondoo sio mali yake. Hii hapa mstari wa 11 na 12. Anasema mtu wa mshahara wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake. Kusema kondoo si mali yake maana yake ni kwamba hawachukulii kondoo kwa uzito kama anavyochukulia mali zake kwa uzito. Mimi nikifikia mahali nachukulia vitu vyangu kwa uzito kuliko wewe, ondoka. Hakuna kitu chenye uzito sawa na nafsi ya mtu. Mtatoa nini ambacho kinaendana na thamani ya fidia ya nafsi ya mtu? Hakipo. Kifika mahali mtu anainua magari yake kuliko watu, huyo ameanza kupoteza mwelekeo. Wenye akili wanainua watu kuliko vitu, kwa sababu watu ndio wamebeba vitu. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo anasema mtu wa mshahara. Kwa hiyo kuna watu utumishi wao wanaufanya ili wapate salary, wako kwa ajili ya mshahara. Na watu hawa moja ya sifa yao ni kwamba wakiona kuna uharibifu unatokea hawahangaiki. Anasema haona kuna uharibifu, labda mfano kitu cha kanisani kinaharibika na yeye ameingia na anaona kinaharibika, hahangaiki nacho. Anasema acha bwana mchungaji, hiyo ni kazi ya mchungaji, kwani mimi nimeitwa kwenye hilo jambo?
Anaona labda fika hapa labda saa 4, bahati mbaya umeme ulikatika tukasahau kuzima feni saa 4 asubuhi, feni zinawaka hapa na hamna mtu, anasema acha bwana. Hiyo ni kazi ya mashemasi. Ukiona kuna vitu vinaharibika kwenye nyumba ya Mungu na unawaachia wengine, wewe ni mtu wa mshahara. Kabla hajaanza kunisema mimi mchungaji wa mshahara, kwamba mimi ni mchungaji wa mshahara, ukiona kuna kitu kinaharibika na uko tayari kujitoa ili ufanye kazi, upambane kuzuia uharibifu, wewe ni mtu wa mshahara. Haupo kwa ajili ya Mungu. Mtu mwenye Mungu hawezi akaona uharibifu unatokea na akanyamaza. Ndio maana unaona watu wengi wanaopiga kelele wakati huu ni watu wa Mungu kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu kuna namna uharibifu wakiuona, kuna kitu ndani wanajisikia. Daudi anaingia kwenye vita, anasikia majeshi ya Bwana yanatukanwa. Kuna namna ndani anajisikia, hakujiandaa kwa ajili ya vita, lakini anasema nitainuka, nipige kelele, nizungumze kitu ili watu wa Mungu waachiliwe kwa jina la Yesu. Kila unapoona uharibifu unatokea, unajisikia kupiga kelele, piga kelele kwa jina la Yesu. Inawezekana huo ndio wito wako katika jina la Yesu. Na kila uliye hapa ambaye ulikuwa haujali mambo ya nyumbani mwako, mambo ya nyumba ya Mungu, leo nakurudisha kwenye nafasi yako katika jina la Yesu.
So turudi pale. Lakini kuna wengine anatumika kwa ajili ya umaarufu. Ukiona anatumika, nia yake ni umaarufu. Andika hivi, shida sio unafanya nini, shida ni unafanya kwa ajili ya nini, au unataka nini kwenye hicho unachofanya. Shida sio unachofanya. Unaweza kuwa unafanya utumishi, lakini nia yako ni ipi? Nia yako ni ipi? Hapo ndipo shida ilipolala. Kwa sababu Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo, na yeye ndio mtoa thawabu. Ili atoe thawabu lazima ajiridhishe na moyo wako, na kwenye moyo ndio kuna nia. Halo? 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 Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anatumika kwa ajili ya umaarufu. Mahali fulani kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, angalia usije ukafanya wema wako mbele za watu ili uonekane. Maana kuna mtu anaweza akawa anafanya utumishi wake mbele za watu, lengo lake ni kufanyeje? Ni kuonekana. Nilikuwa nasoma Biblia nikaona maisha ya Mafarisayo. Kwa nini Yesu alikuwa anawasema sana Mafarisayo? Ni kwa sababu aina ya utumishi waliokuwa wanafanya ni utumishi wa kuonekana na utumishi wa kutaka nafasi. Wao wakiingia ambao wanataka wasalimiwe, salimiwe. Yaani kuna mwingine anatumika kwa ajili anataka heshima fulani. Salimiwe, salimiwe. Taongelea baadaye majaribu ya kuyashinda ili uweze kumtumikia Mungu na utumishi wako uwe na faida katika jina la Yesu. Lakini kuna wengine hapo kwenye kutumika wanatumika kwa ajili ya mali. Kwenye kitu kinaitwa utumishi kwenye moyo wa mwanadamu, Mungu anasema kuna mambo makubwa mawili yanaitwa mabwana. Mathayo 6 mstari wa 24. In fact hiyo Mathayo 6 yote Yesu alikuwa ana address, anashughulika na baadhi ya vitu. Cha kwanza alikuwa anashughulika na swala la utoaji sadaka ambalo amelizungumzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Cha pili akashughulikia swala la maombi, akaanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 14 anazungumza kwa habari ya maombi. Cha tatu akashughulikia swala la kufunga. Anasema utakapofunga jipake uso, jipake mafuta kwenye uso wako, usiende na midomo imekauka na uso umepauka ili uambie watu umefunga. Cha nne akashughulikia masuala hayo ya sadaka. Lakini baada ya hapo sasa akaendelea kushughulikia mambo mengi mengi. Mambo mengi mengi. Lakini mstari wa 24 Yesu anazungumza tena kitu. Anasema hamwezi kutumikia mabwana wawili. Maana yake kwenye moyo wa mwanadamu kuna mwingine anaitwa bwana ambaye sio shetani. Ni mali, huyu anaitwa mali. Hivi unajua kuna Yuda alimuuza Yesu kwa ajili ya hela? Eh? Yuda alimuuza Yesu kwa ajili ya nini? Ya hela. Kwa hiyo leo kuna watu wanauza hadi huduma kwa ajili ya hela. Anakuuzia vitu, anakuuzia vitu. Makanisa mengi ambao wanauza vitu vya Mungu. Vitu vya Mungu ukivipa bei, tayari Mungu hayupo kwenye hivyo vitu. Nikuulize. Kabla sijakuuliza nikupe hii fact. Vitu vyote vyenye thamani vinatolewaga bure. Hewa yenye thamani kuliko vyote umepewa bure au unalipia? Unalipia? Unalipia jua? Mwezi unalipia? Eh? Hiyo afya ulionayo unailipia? Huo mwili unaulipiaga kodi? Na wokovu unaulipia? Kama Mungu ametoa hadi wokovu bure, chochote unachokitoa cha kimungu na unakiwekea bei. Hivi vitu ni vya thamani sana kiasi kwamba hakuna bei unaweza kuvipa ikatoshea. Hakuna bei unaweza ikatoshea. Biblia inasema, Mungu anasema njooni kwangu Mnunue bila fedha. Sio kwamba havina thamani tunavyotaka kuvinunua, vina thamani, ila ukiviwekea thamani ya kibinadamu umeshaharibu tayari utukufu wa Mungu na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo kuna wengine wanamtumikia shetani na wameamua kumtumikia shetani, lakini kuna wengine wameamua kumtumikia Mungu. Sasa mimi niende kwenye mambo kadhaa ambayo niliyazungumza wakati ule. Wakati ule nilikupa utumishi wenye faida unazaliwaje, nikakwambia unazaliwa moyoni kwanza, lakini pia nikakwambia utumishi wenye faida unazaliwa pale ambapo mtu anafanya kwa mwendelezo. Bila mwendelezo hakuna faida. Sema msichoke katika kutenda mema, maana mtavuna kwa wakati wake msipozimia moyo. Nikakwambia pia utumishi wenye faida unazaliwa mtu anapotumika kwa bidii. You do it diligently. Mambo ya Mungu usipoyafanya kwa bidii upati baraka. Na in fact mambo ya Mungu yote yanahitaji bidii. Bali ukimsikia Bwana Mungu wako kwa bidii, kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa. Umeona bidii eh? Umeona bidii? Lakini mahali pengine anasema alaaniwe mtu atendaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Ni kwa sababu ukiifanya kwa ulegevu kuna viwango vitapungua vya matokeo na utafanya Mungu awe ameonekana kwa udogo. Hata tafsiri nyingine kwamba hakutakuwa na baraka kwenye hilo jambo. Sasa nirudi hapa. Nikasema pia tumika kwa unyenyekevu wa moyo. Tumika kwa unyenyekevu wa moyo. Lakini pia kingine, tumika ukiwa na nia njema. Ukiwa na nia njema. Usifanye utumishi unatumika ili ukiwa na nia nyingine tofauti, Mungu atakubariki kwenye hilo jambo. Lakini kingine nikakwambia tumika kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote. Twende tuendelee haraka haraka. Twende tuendelee haraka haraka. Yanda rabashaka. Naomba nizungumzie majaribu unayopaswa kuyashinda ili umtumikie Mungu. Alafu mwishoni nitamalizia na faida za kumtumikia Mungu. Majaribu unayopaswa kuyashinda ili umtumikie Mungu kwa faida. Majaribu unayopaswa kuyashinda ili umtumikie Mungu kwa faida. Kuna majaribu kadhaa hapa nimeweka hapa unapaswa kuyashinda ili umtumikie Mungu kwa faida. Ili umtumikie Mungu kwa faida. Na nilikusaidia wakati uliopita nikakwambia kumtumikia Mungu sio kuja hapa madhabahuni na kuhubiri. Nilikwambia kumtumikia Mungu ni kujihusisha na Mungu na mambo ya Mungu. Unajihusisha na Mungu na unajihusisha na mambo ya Mungu. Na kama hapo kwenye kujihusisha na Mungu nikakwambia hata ibada yako ni mojawapo ya udhihirisho kwamba unamtumikia nani? Mungu. Unapokuja kwenye ibada unakuja kwa ajili ya kuomba, unakuja kwa ajili ya kufunga, unakuja kwa ajili ya kukesha, unakuja kwa ajili ya kusifu. Huo pia ni utumishi wako kwa Mungu, kwa sababu Mungu anawatafuta watu kama hao watumike kwenye hilo eneo. Ni utumishi. Watu wale niliojiumbia nafsi yangu wapate kutangaza sifa zangu. Ni utumishi. Na kwa tafsiri nyingine kwamba nikasema ukija kwenye ibada ukiona watu wanasifu, ukaona watu wanaruka, usije ukasema leo ibada ilikuwa ya moto sana na wewe ulikuwa umekaa. Ibada Mungu, ibada inapoendelea Mungu haangalii wote, anaangalia mtu mmoja mmoja. Na akiona kuna ambaye haimbi vizuri, anaweza akapunguza sauti yake hata kama anaimba kwa sauti, akainua sauti ya yule ambaye anafanya vizuri wakati wa ibada. Akiona kuna mtu hamuelewi kwenye ibada, ataondoa picha yake, ataleta picha ya yule ambaye anamuelewa kwenye ibada kwa wakati huo. Amemimina moyo wake, amemimina roho yake, ameweka kila kitu mbele za Mungu. Hata wakati wa maombi ni utumishi, fanya vizuri na kwa bidii. Usije ukawaachia wengine. Andika hivi, kwenye mambo ya Mungu hakuna wingi. Kwenye mambo ya Mungu hakuna wingi. Wala Mungu kingine, Mungu hana lugha ya wingi anapodili na watu. Hana lugha ya wingi. Je, wamuona mtumishi wangu Ayubu? Hasemi watumishi wangu, watumishi walikuwa wengi, lakini kuna mtumishi wake Ayubu. Mahali pengine anasema umemuona Daudi mtumishi wangu. Walikuwepo wengi, lakini Mungu anamuongelea Daudi. Anasema mahali pengine Zaburi, anasema nikatafuta mtu miongoni mwao, mtu mwenye akili miongoni mwao, ambaye atakuwa anamcha Bwana na kumwabudu Bwana. Ni mtu. Mungu haangalii watu, anaangalia mtu.
Kwa hiyo unapokuja kwenye ibada hivi, usije ukafikiri hata wote tukicheza tukaruka Mungu anatuangalia wote. Hatuangalii wote, anakuangalia wewe, maana ibada ni kati yako na Mungu, sio kati yetu. Hakuna wingi kwenye ibada. Lakini pia jambo lingine, kwenye masuala ya hatima hakuna wingi. Usije ukasema wengine leo wametoa sadaka, kwa hiyo mimi sitatoa leo, nitatoa Jumapili inayokuja. Hujafanya kitu. Mungu haangalii wingi. Baraka zikiachiliwa haziji kwako, haziji kwetu wote, hata kama zitatamkwa kwetu wote, zinakwenda kwa mhusika ambaye ameshiriki katika kuzalisha aina ya kitu ambacho kilisababisha baraka zikaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kwa pamoja watu wa Mungu. Sasa jaribu la kwanza unalopaswa kulishinda ni jaribu la kutokwenda mbali na Mungu katika utumishi. Jaribu la kutokwenda mbali na Mungu katika utumishi. Jaribu la kutokwenda mbali na Mungu katika utumishi. Farao ndio mjumbe wa hili jambo. Farao ndio anayesimamia watu wasiende mbali kwenye utumishi wao au wanapomtumikia Mungu. Farao anataka watu wamtumikie Mungu juu juu, au wamtumikie Mungu kidogo huku wakiwa wanatumikia vitu vingine. Farao hataki watu wamtumikie Mungu kwa mioyo yao wote, kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote, kwa mali zao zote. Farao hataki. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 28. Kutoka sura ya 8 mstari wa 28. Nataka tusome yote kwa pamoja. Farao apendi na hataki kuona watu wamtumikie Mungu, waende mbali katika utumishi wao. Anataka watu wawe juu juu tu. Kwenye ibada wawe juu juu tu. Unafanya kazi kanisani, ni shemasi, ni kiongozi wa idara fulani, anataka uwe juu juu tu. Na ukifanya ufanye kwa kulipua lipua. Usiende kina kwenye utumishi. Naomba tusome toka pamoja. Hebu sema kwa sauti, 1 2 3 twende. Farao akasema, kanisa zima mpaka kule nyuma. 1 2 3 twende. Nataka turudie tena kwa sauti. 1 2 3 twende. Ehe. Ehe. Ili mumchinjie dhabihu Bwana. Ehe. Mungu wenu jangwani. Ehe. Yaani Farao anajua kabisa watu wameitwa kwa Mungu na anaomba maombi yao. Unajua kuna akina Farao tunao, kuna akina Farao tunao. Wanataka na maombi yetu. Ila tukitaka kwenda kina kwenye mambo ya Mungu wanatuzuia. Zuia tusiombe, zuia tusiwe na ibada, zuia tusifunge. Ila na maombi wanataka. Farao ni mtu ambaye maombi anataka, ila uende kina na Mungu hataki. Farao apigwe aachwe. Sema kwa sauti, apigwe. Kwa sauti tena, apigwe. Kila ambaye anataka maombi yako lakini hataki uende kina na Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu namshughulikia kupitia ibada hii. Apigwe, apigwe, apigwe kwa jina la Yesu. Kuna watu wana tabia za kifarao kabisa. Kanisani utamuona, ila yeye ndo anayezuia wengine walioko kanisani wasiende kina kwenye mambo ya Mungu. Huwe ni mchawi leo tunakufyeka kwa jina la Yesu. Huwe ni mganga leo tunakufyeka kwa jina la Yesu. Huwe umekuja kwa ajili ya kuzuia wengine wasipokee miujiza yako kwenye ibada, tunakufyeka kwa jina la Yesu. Sema afyekwe kwa jina la Yesu. Tabia za kifarao. Farao kuna namna anaonyesha kama, unajua Farao ili usimgundue wakati mwingine ya kwamba anajaribu kukuzuia usiende kina na Mungu, atakuonyesha na yeye anapenda penda mambo ya Mungu. Kuna siku anaweza akaja na ibadani na akapiga magoti mumuombe, na sadaka akafanyaje? Akatoa. Kama kanisa lilikuwa halijapauliwa, anapiga paa lote. Lakini bado ni nani? Farao. Ututendi kwa akili, mwaka huu tunakulipua kwa jina la Yesu. Mwaka huu tunakulipua kwa jina la Yesu. Na akapewa mic kabisa, mfano kama angekuwa hapa kanisani, mfano kama na kama hata huko hapa leo tunakufyeka kwa jina, fyeka fyeka fyeka. Apigwe aachwe. Apigwe aachwe. Nataka useme kwa kukasirika, apigwe aachwe. Apigwe aachwe. Sema kwa jina la Yesu. Kila ambaye hataki watu wa Mungu waende mbali kwenye kumtumikia Mungu, leo tunakupiga, tunaua kabisa kwa jina la Yesu. Farao asipokufa yeye na majeshi yake ataendelea kukufuatilia.
Ataendelea kufuata hata kama ikitokea kuna siku amekubali kabisa, amekula kipigo. Farao hahitaji tu mapigo, Farao anahitaji kufa. Alikuwa anapigwa, kuna muda akili zinarudi, anasema nawaachie muende, lakini baada ya masaa tena machache anageuza tena kauli yake, na linakuja pigo lingine tena, anasema safari nawaachie muende, tumekupiga vya kutosha, safari tunaua kabisa kwa jina la Yesu. Sema afyekwe, sema kila mchawi mwanaume au mwanamke anayenizuia na kulizuia kanisa la Bwana lisiende kina na Bwana, leo tunamng'oa ng'oka kwa jina la Yesu. Leo tunakufyeka, unafyekwa angani, unafyekwa ardhini, unafyekwa baharini, kila mahali kwa jina la Yesu. Kuna watu wana tabia za kifarao. Anaweza akawaacha mkaokoka kwenye familia, mnaokoka lakini fedha inakuwa ngumu. Kila ukitaka kumtumikia Mungu kwa fedha yako, hakuna milango inafunguka. Lakini ameruhusu muokoke sasa. Lakini ukiangalia masuala ya uchumi yamekaa vibaya. Wakati mwingine inaweza kuwa uchumi mnaenda vizuri na mmeokoka, lakini kwenye afya Farao anawashikilia msiende mbali. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukiwa umekasirika, hebu kwa dakika chache msemeshe Farao. Msemeshe Farao. Farao kwenye ndoa, Farao kwenye familia, Farao kwenye ukoo, Farao kwenye biashara. Wewe ambaye hutaki tuende mbali, Farao kwenye taifa ya mandakataraba ashaparadabadaba yakanamakaparada, nakujia kama rungu la Bwana, asio tu nakupiga na shingo yako naifyeka, mikono yako nakata na kupasua pasua. Leo Farao nakushusha, nakushusha, umezwe ukiwa hai, nakushusha kuzimu, ushuke ukiwa hai kwa jina la Yesu. Achilia tumbo la mtu azae, achilia biashara ya mtu, achilia mikono ya mtu ifanye biashara, achia ndoa ya mtu kwa jina la Yesu, achia uzao wa mtu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina Yesu, katika jina la Yesu. Kaa tena kidogo. Tabia za Farao tunazijua, na huyu aliandikwa akiwakilisha wengine wote. Farao kila akianza kuona tunaanza kwenda mbali, Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5, anasema kanisa wakati ule lilikuwa halijajua mbinu za Farao. Anasema Herode, na huyu Farao alikuwa na jina nyingine. Farao ni yule yule hata kama ana jina tofauti, hata kama ana jinsia tofauti, ila ni huyo huyo, kwa sababu Farao sio mtu, ni roho inayotenda kazi ndani ya mtu. Nimesema Farao ni nini? Hata kama ni mwanamke ni nani? Ni Farao. Kwa hiyo kwenye familia inaweza ikawa kuna mtu anawasumbua pale kwenye familia, anawazuia zuia pale. Wengine wamejenga nyumba zote, majirani wanaowazunguka wamejenga, wamesoma, wana kazi, ila kwenu ni kama vile mpo kuzimu, lakini mpo duniani wakati huo huo pia. Leo tunafyeka kwa jina la Yesu. Tunafyeka kwa jina la Yesu. Tunafyeka kwa jina la Yesu. Naweza kawa huyo Farao wakati mwingine na kamsaada anakujaga anatolea, anasema jamani, mimi nitajitolea kumsomesha huyu mtoto wenu wa mwisho haende shuleni, lakini ndio mbinu za Farao, apigwe ache. Anaweza anajifanya wakati mwingine anatoa msaada, anatoa msaada. Anaweza kaonekana kama ana nia njema. Kuna wengine anawaruhusu ila hataki waende mbali sana. Subiri, tutamshughulikia vizuri. Ngoja tuendelee kidogo. Ngoja tuendelee kidogo. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Anasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Farao ahangaikagi na watu wote. Kuna aina ya watu huwa anawaselect. Anawaselect. Na wewe ukiona kuna mtu anapigwa kwenye kanisa, usije ukafikiri Farao ana shida tu na huyo mtu. Farao ana shida na kanisa zima, ila wakati huo ameamua kuanza na huyo mtu. Kuzimu huwa inamtafuta mchungaji alipo, inampiga ili watawanye nini? Kondoo. Maana yake shetani hahangaiki na wengi, anahangaika na mmoja ambaye akimweza huyo mmoja, wengi walio chini yake wameangamia. Mwaka huu na sisi hivyo hivyo tutahangaika na huyo aliyeko juu. Fyeka. Fyeka. Fyeka.
Kwa anasema akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Ila hakuanza na kila mtu. Hata Farao hata akienda kwenye mashemasi, haanzi na kila shemasi. Anatafuta shemasi aina ya Stefano ambaye kidogo hebu weka Matendo 6 kwanza mstari wa 7 na wa 8. Matendo 6 mstari wa 7 uone sifa za Stefano. The man was full of power, full of faith. Ana nguvu, amejaa imani. Haanzi na kila mtu. Ndio maana nakwambia unaweza kuona shemasi mwenzetu anapitia vita, usimseme. Kuna namna Farao leo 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 kwa jina la Yesu. Na Stefano akijaa nini? Neema. Kwa hiyo shetani anatafutaga watu waliojaa nini? Neema, ambaye anajua akiinuka na wengine watainuka kupitia yeye. Akipenya na wengine watapenya kupitia yeye. Kuna watu ambao hatima zao zimeunganishwa na watu wengine. Kama ambavyo kuna mataifa hatima zao zimeunganishwa na mtu. Na kupitia huyo mtu ndio amebeba hatima ya nini? Ya taifa. Farao aligundua watu wote kwenye kizazi chake hatima yao iliungwa na Yusufu. Akamwambia Yusufu, tupate wapi mtu kama wewe? Walikuwepo wengi, ila aina hii ya mtu ambaye anaweza akatusaidia. Kuna watu Mungu anaweka kwenye kila kizazi. Na nikwambie ukweli, kila kizazi ukiona Farao yupo kuna Musa yupo. Ukiona Farao yupo kuna Musa yupo. Ukiona Farao yupo kuna Musa yupo. Haiwezekani tu, haiwezekani tu. Na ukiona pia Farao wa Misri wa Yusufu yupo, ujue pia na Yusufu naye pia yupo. Akiondoka Yusufu tayari Musa ameshazaliwa. Farao alipomsahau Yusufu, Musa alikuwa ameshazaliwa tayari, na Musa alikuwa mjini. Anasema Farao akainuka, Farao asiyemjua Yusufu, na wakati huo alivyoinuka ndio wakati ambao na Musa anazaliwa. Kwa hiyo ni kipigo kwa kipigo, ni kipigo kwa kipigo, hakuna kutulia, ni kipigo kwa kipigo. Wewe unamkumbuka Yusufu au humkumbuki Yusufu, kuna Musa analeta kipigo baada ya kipigo. Leo unakuwa Musa wa familia yako kwa jina la Yesu. Unakuwa Musa wa ukoo wako kwa jina la Yesu. Unakuwa Musa wa mtaa wako kwa jina la Yesu. Sema na kwa mimi Bwana anamvunja vunja farasi na aliyempanda. Sema na kwa mimi Bwana analiangusha gari la vita na wale wachukuliwao ndani yake kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo Matendo 6:8 anasema Stefano alikuwa amejaa nini? Neema, full of grace. Alafu amejaa na nini tena? Uwezo. Sasa kwa Kiingereza kuna neno ametumia la tofauti, lakini tutaona hapa. Anasema Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya nini? Maajabu na ishara gani kubwa katika watu. Kwa hiyo jamaa alikuwa ni mtu wa ishara, akiingia mahali ishara lazima zitokee. Ni shemasi kanisani anagawa chakula, ndivyo ambapo shetani huwa anahangaika. Kuna kitu unaweza kuwa uko kanisani, wewe kanisani mtendakazi wa chini, ila kuna neema unazo, kuna baraka unayo, kuna kitu unacho cha tofauti. Hizo vita unazopitia, kuna kitu kimeonekana ndani yako cha tofauti. Usiangalie nafasi ulionayo ulimwengu wa roho, ukuoni kwa hiyo nafasi ulionayo mwilini, unakuona kwa vile ulivyobeba ndani kwa jina la Yesu. Kwa sababu neema ni kitu cha ndani, uwezo ni kitu cha ndani. Tuweke kwa Kiingereza King James labda. Anasema naye Stefano akijaa neema na uwezo. Anasema and Stephen full of faith. Kwa Kiingereza anasema jamaa alikuwa amejaa imani. The man of faith, full of faith and what? And power. Sio tu neema. Jamaa limejaa nguvu. Kama ni upako upo, sio wa kubahatisha. Sio wa kutafuta na pambio ya kuabudu ile unalia the man was, yani ukisikia full, jamaa alikuwa anatembea full tank. Amejaa imani, amejaa nguvu, full tank. Kwa hiyo muujiza wote ukitokea wakati anagawa chakula, akaona kuna mtu ana mkono umepooza, wakati anampa sahani ashike vizuri, hapo hapo unapigwa muujiza. Yaani Stefano hauhitaji kusubiria ibada ikiwa imeanza au maombozi yanaendelea, Petro anaombea watu, hauhitaji kusubiri. Akikuletea tu bakuli ya chakula, anaona kuna namna kama una degedege, pigwa muujiza humo humo. Mwaka huu ndivyo na sisi tunavyokuwa katika jina la Yesu. Ndivyo tunavyokuwa katika jina la Yesu. Ukiwa kwenye ile ile biashara yako, anaweza akaja mtu anakuja ana mguu unachechemea, ana mguu unachechemea, akiingia tu sio tu amekuja kununua, na muujiza pia mpe kwa jina la Yesu. Nasema na muujiza pia mpe kwa jina la Yesu. Unaweza ukawa kwenye biashara yako ile ile ya chakula, unaona mtu amekuja pale haeleweki eleweki, kwa namna alivyo unaona kama ana mapepo ndani yake. Yaani kwambia akija na muujiza umpe kwa jina la Yesu. The man was full of faith and full of power. Sema I am full of faith. Sema nimejaa imani.
na nguvu na neema na uwezo, na ninafanya ishara kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na sio ishara ndogo ndogo. Achana miujiza midogo midogo. Safari ukija hapa unakuja na muujiza. Kuna mtu alikuwa amejisikia kufa huko, nimemchomoa kwa jina la Yesu. Nimeingia kwenye nyumba ambayo nimekuta pale kuna mtu amepooza, nilivyoingia tu sikuongea chochote, nikamnyanyua kwa jina la Yesu. Niliingia mahali nikakuta kuna mtu ana uvimbe, nikausogea nikaupiga piga ukapotea kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, natembea kwenye viwango kwa jina la Yesu. Ndio viwango vyetu. Baba yetu akaambiwa na Mungu ya kwamba sisi tu ishara. Maana yake usipotembea kwenye ishara, we si wa nyumba hii. Lakini nataka nikwambie we ni wa nyumba hii, na kuanzia leo unaanza kutembea kwenye ishara, kwenye ishara, kwenye ishara, kwenye ishara kwa jina la Yesu. And did great wonders. Wonders, maajabu. Na haya maajabu sio lazima ya mtu kapona. Kwenye biashara unafanya maajabu. Mtu akiangalia biashara yako jinsi ilivyo, anashindwa aanzie wapi, aanzie wapi, kwa sababu kila akiangalia tu masikio yanawasha, macho yanawasha, haelewi afanye nini. Sema maajabu kila mahali. Sema maajabu kila mahali. Sema maajabu kila mahali. Sema maajabu kila mahali. Sema sisi tu ishara na ajabu.
Kwa Kiingereza anasema we are for signs. Sisi ni kwa ajili ya ishara. Yesu alipokuja akathibitisha hilo, akasema wale waaminio watafuatwa na nini? Sio watafuata. Unajua tuna watu wanafuata ishara. Anaenda kwenye kanisa kwa sababu lina ishara. Sisi tunafuatwa na ishara. Na tukifuatwa na ishara, wafuata ishara na wenyewe inabidi pia wafanyeje? Watufuate. Ufuate na watu kwa jina la Yesu. Ufuate na watu kwa jina la Yesu. Majirani wenzako pale, mtoto unasikia anasema mtoto wangu jirani amechemka. Kabla hajampeleka hospitali mwambie mlete hapa. Mimi nina dawa ya kuchemsha. Kuja pale unabandika mkono na usiogope. Kwani wewe ndio ulimfanya aumwe? Hebu muulize jirani yako, wewe ndio ulimfanya aumwe? Kwani uogope kumuombea? Mwambie wewe ndio ulimfanya aumwe. Kwani uogope kumuombea? Eti wewe mfano nikimwekea mkono asipopona, kwani mimi ndio nilimfanya aumwe? Eti nikimwekea mkono asipofunguliwa je? Asipofunguliwa je? Je, akifunguliwa je? Akifunguliwa je? Weka mikono bwana. Biblia imesema weka mikono, weka, weka, weka. Ishara hazifuati ambao haweki mikono. Anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata nini? Ila kigezo kwanza cha kwanza ni nini? Ni kuweka. Weka mikono. Hayo mengine hayo yatafuata. Ila wewe cha muhimu ni nini? Weka mikono. Oh, mfano nikamwombea sasa na hali yake ikazidi kuwa mbaya kuliko ya kwanza. Hasa ngoja nikuonyeshe. Kuna wagonjwa wengine unaweza kumuombea na ikaonekana kama hali yake imekuwa mbaya. Nilikuwa nasoma mahali fulani nikaona Yesu alimwombea ndugu mmoja alikuwa na kifafa. Alivyomwombea ndio kama kifafa
kikaongezeka. Yaani ndio kama kikachemka. Sasa unaweza ukasema leo hapa nimeyakanyaga. Hujayakanyaga. Sisi tukipiga tunamaliza kabisa. Mungu aleti matokeo kwa sababu ya mawazo yako. Kuna wakati analeta matokeo kwa sababu umepatia kanuni. Kanuni inasemaje? Weka mikono. Kanuni inasemaje? Weka mkono. Kanuni inasemaje? Weka. Na kanuni ndio inayozalisha nini? Matokeo. Gari inaweza kuwaka bila kuwasha. Kanuni ni kuwasha, na kafungua ni kadogo sana. Ila jitu lenyewe linalowashwa ni kubwa sana. Hata kama muujiza uelewe, we weka tu mkono, weka tu.
Na leo utajiombea mwenyewe sasa ukiwa hapa. Utasemesha kile ambacho kinataka kukusumbua. Kwambia daktari amekwambia, daktari amekwambia eti una uvimbe. Yesu amesemaje? Weka mkono. Semesha. Weka mkono, semesha. Weka mkono, semesha. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Sasa twende hapa haraka haraka. Sijui hata nilikuwa wapi. Yaani kabisa sijui nilikuwa wapi. Nilikuwa namzungumzia nani? Ah, nadhani turudi hapa. Jaribu la nilikuwa namzungumzia Stefano Kwa hiyo Stefano akawa wa kwanza kuuawa. Baadaye Herode akaja tena anasema ile 12 sasa mstari wa kwanza. Anasema akanyoosha tena mkono wake. Ni mkono ule ule. Mkono ule ule ambao aliunyoosha mwanzoni. Safari hii tunaukata ili usinyoshwe tena. Kata, ukikata mkono habari yake imefanyeje? Imekwisha.
Anasema akanyoosha mkono wake tena majira yale yale ili ampige mtu roho ya utasa, akiolewa asizae, ili ampige mtu roho ya kuharibu mimba, kila akipata zinaharibika, ili ampige mtu kiuchumi, kila akianza anaanza anafika mahali pazuri anaporomoka anarudi chini, ananyosha mkono ya kutia roho ya madeni. Leo fyeka kwa jina la Yesu. Anasema panapo majira yale yale. Na hiyo ukiona majira yale yale, maana yake kuna Herode huwa anaenda ana timing. Anaenda ana timing. Anaacha wakati mmeanza kuponea maumivu ya Stefano, mnaanza kupona uchungu kwenye moyo wa Stefano, anaibua tena tukio lingine, anapiga tena mwingine, anagongelea msumari pale pale. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, haya sio majira yako, hii sio saa yako. Herode na watu wako kwa jina la Yesu, Farao na watu wako kwa jina la Yesu. Hii ni saa ambayo Bwana amesema anatenda jambo jipya na kila mtu ataliona. Kila mkono wa kuzimu ulionyoosha kuzuia jambo jipya, ninaufyeka, fyeka, fyeka, fyeka kwa jina la Yesu. Huo mkono wa madeni ulionyoshwa ili ukuzuie kwa jina la Yesu, na ufyeka. Mkono wa magonjwa ulionyoshwa ukushikilie, na ufyeka. Mkono wa ajali ulionyoshwa ukuzuie, na ufyeka. Huo mkono wa kufukuzwa kazi ulionyoshwa ukuzuie. Leo tunafanyeje? Tunafyeka, tunafyeka kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasoma mahali fulani kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ile ya kwanza. Kanabarabashakataraba mandara mama mashaka rekaparababashanda. Ayubu anasema kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza. Yani nasikia leo, nasikia upako wa vita watu wa Mungu. Kwa nini tusimlabue kidogo huyu shetani? Tumalize kabisa eh. Ya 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 hey. Harabababashaka. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Yakaparababa. Imanabashanda. Randarabashaka. Ya na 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 na. Shararararara. Yandarararosh. Lekaparababashanda. Mandara pararabashakarabo. Lera mama shanda rabababa. Arababa shakarabo rebo sararararabaya. Mandara bashaka parabos. Rekana mashanda. Ni Zaburi ya 49 mstari wa 15. Zaburi ya 49 mstari wa 15. Arababa shakaraba. Mwaka huu mauti iwapate kwa ghafla na washuke kuzimu angali hai. Zaburi 49 mstari wa 15 anasemaje? Bali Mungu utanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu. Maana yake kuzimu ina mikono kabisa ambayo inaweza kazi yake ndio kunyoosha. Ikamate hatima ya mtu, ikamate ndoa ya mtu, ikamate uchumi wa mtu, ikamate afya ya mtu. Kuzimu ina mikono kabisa. Ina mikono kabisa. Inaweza wananyoosha wakamate mtu. Leo kule mwishoni kumbuka kufanyeje? Fyeka. Kumbuka kufanyeje? Fyeka. Fyeka mikono yao. Kata kwa jina la Yesu. Ukibakiza mkono ni wewe umeamua kubakiza matatizo kwenye maisha yako. Ila kama leo unataka kukomesha mateso kabisa, eh? Kukomesha mateso kabisa, lazima hii mikono ya kuzimu ufanyeje? Fyeka. Mungu hajakukomboa kama hajakutoa kwenye mikono ya kuzimu. Anasema atanikomboa nafsi yangu, atanitoa katika mikono. Hajakukomboa. Na kama ipo inaweza ikanyoshwa tena wakati mwingine ilikutende mabaya. Fyeka. Sasa anasema Herode katika majira yale yale alikuwa na kalenda yake. Na kalenda hii ilikuwa inasema safari hii sasa tunatafuta tena mwingine ambaye ana kierere kierere. Akatafutwa Yakobo wa kwanza. Kamata Yakobo. Yakobo akakamatwa akakatwa kichwa. Yakobo amekatwa kichwa. Baadaye Biblia inasema Herode alivyoona ya kwamba imempendeza. Shetani tukitulia anaona imempendeza. Kwa sababu hajapata usumbufu. Baada ya kumuua Yakobo akusumbuliwa sumbuliwa, akupata shida. Anasema mstari, twende mstari wa pili. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, kata kichwa. Huyu Herode huyu ndio aliyekata pia kichwa cha Yohana Mbatizaji. Akiachwa tatizo aliishi. Nimekwambia Farao ni yule yule, ila tu anaweza akakaa kwenye jinsia ya tofauti. Akakaa kwa jinsia ya mwanaume au jinsia ya mwanamke. Kwa sababu roho haina jinsia. Ila miili ndio ina jinsia.
Anasema akamua, tena mstari wa 3, akaona eti imempendeza. Anasema naye akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea tena. Ili aendelee, anasema mikono hiyo imebakia. Anasema akaendelea tena akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa, akamweka akiba, anasubiria tena majira ya kumuua. Kuna mtu mwingine Zakayo yuko hapa, kuna majira yameshaandaliwa tayari, tukio linalofuata ni la kwake. Kama kuna ajali inayofuata imeshaandaliwa. Yaani kule ulimwengu wa roho haumwangushi mtu kabla hujamkamata kwanza na kumfunga kwanza. Zaburi 102 mstari wa 20 anasema na kuwaokoa wale ambao wameandikiwa kufa. Kwa hiyo unaandikiwa kwanza, unakamatwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho, halafu madhihirisho ndio yanakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Zaburi 102 mstari wa 20 anasema ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa. Andikiwa, unaandikiwa kwanza rohoni, alafu baadaye ndio wanakuja mwilini. Wanakupangia tarehe, wanakupangia na siku, wanasubiria siku na tarehe ifike. Esther sura ya 9 mstari nadhani wa 24 anasema Hamani naye katika kupiga piga tunguli zake alipanga siku na saa na tarehe ya kuangamiza watu. Anasema kwa sababu Hamani bin Hamedata adui wa Wayahudi wote alikuwa amefanya shauri juu ya Wayahudi ili kuangamiza, akapiga puri, akafanya uchawi wake hapo, yani kura, ili kuwakomesha na kuangamiza pia. Endelea mstari unaofuata. Anasemaje? Bali mfalme alipoarifiwa, ukirudi mstari ya juu, kuna tarehe ilipatikana na kuna siku ilipatikana ya kuwaua hao watu. Na hiyo siku inaitwa siku ya mabaya. Leo tunafikiria mbali kwa jina la Yesu. Kwa neema ya Mungu, kila aliyejazwa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Maana yake unaweza kutangaza majira mapya wakati wowote. Kila ambaye umejazwa Roho. Yesu anasema Roho wa Bwana juu yangu amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, kuwaweka huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana. Tunaweza tukatangaza katikati ya mabaya, tunaweza tukatangaza. Sema natangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa Tanzania kwa jina la Yesu. Natangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Na imekuwa katika jina la Yesu. Sasa tuende jaribu la pili. Hata ingekuwa ni wewe kwa kweli, sijui kama ungekuwa umeenda pointi ya pili, hata ingekuwa ni wewe. Sio wale watoto wale wamepewa mic na walifanya vizuri kule kwenye mazoezi, lakini amefika hapa akasahau. Kuna kaupako hapa unaweza kaja kakakuhamisha, kama akata kuhamisha unasahau. Na hili ndilo neno la Bwana Mungu. Haya ninayosema ndio Mungu ametaka uyasikie leo na uyachukue kwa jina la Yesu. Jaribu la pili la kushinda ni jaribu la kutumika peke yako. Farao hataki muwe wengi kwenye kutumika. Anataka uwe peke yako au muwe wachache. Tafsiri nyingine kwamba muwe wachache, hataki wingi. Farao hataki wengi watumike. Leo tunakupasua. Fyeka, pasua, vunja. Vunja kwa jina la Yesu. Jaribu la kutumika peke yako. Kitabu cha Kutoka sura ya 10, ule mstari wa 10, mstari wa 7 mpaka wa 11. Kutoka sura ya 10 mstari wa 7 mpaka wa 11. Farao anasema najua muda wenu wa kwenda umefika. Anasema ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, Bwana, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Kumbe Farao naye ana watu. Farao naye ana watu ambao naye kwake wamekuwa nini? Tanzi. Farao naye kumbe kila mtaabishaji ana mtaabishaji wake. Kila, nasema tena, kila mtaabishaji ana mtaabishaji wake. Elia anatokea kwenye nchi ya Israeli, anaitwa mtaabishaji wa Israeli. Bahati mbaya mtaabishaji wa Elia wakati ule alikuwa Yezebeli. Kila mtaabishaji ana safari hii tumewekwa juu kuliko vyote, juu ya kila falme, juu ya kila mamlaka. Maana yake tuko juu ya wataabishaji wote kwa jina la Yesu. Juu ya wataabishaji wote wa Tanzania, juu ya wataabishaji wote wa ukoo wako, juu ya wataabishaji wote wa familia yako. Tuko juu. Hebu sema tuko juu yao. Sema tuko juu yao. Sema tuko juu yao. Yohana sura ya 3 mstari wa 33 34 anasema yeye aliyekuja kutoka juu yuko juu ya vyote. Tuko juu ya vyote. Tuko juu ya vyote. Tumewekwa juu ya vyote. Anasema Warumi 16:20, Bwana wa amani atamseta shetani chini ya miguu. Amesetwa chini.
Mtaabishaji wa kiwango cha juu ni wewe. Sio mizimu ya ukoo. Sio mashetani ya familia. Ni wewe. Na ukiamua watataabika kweli kweli. Hawa watumishi wa Farao
Hawa watumishi wa Farao ni wachawi, ni waganga. Imagine wachawi na waganga mwaka huu wanapopata shida. Na lazima wawe wameshafikisha ujumbe kwa mtu fulani, kwa Farao fulani. Lazima, mimi naamini kabisa lazima wao wameshafikisha ujumbe kwa Farao fulani kwamba Bwana, hawa watu hawa ambao Mungu wao ameshasema na wewe hutaki kusikia. Mungu wao ameshasema na wewe hutaki kusikia. Huyu mtu huyu kwenye hii biashara Mungu alishasema inuke. Kwa nini unaendelea kumzuia? Atageuka kuwa tanzi kwako. Leo tunageuka kuwa tanzi kwenye njia zao, tanzi kwenye mipango yao, tanzi kwenye ila zao, tanzi kwenye njia zao. Hawataweza kuendelea kwa jina la Yesu. Tunageuka kuwa tanzi kwenye afya zao, tunageuka kuwa tanzi kwenye afya zao, tunageuka kuwa tanzi kwenye miili yao, tunageuka kuwa tanzi kwenye ndoa zao, tunageuka kuwa tanzi kwenye uchumi wao kwa jina la Yesu. Mtu huyu watu hawa wataendelea kuwa tanzi hata lini? Rudi pale 10 mstari wa 7 Kutoka. Anasema watu hawa wataendelea kuwa, na sio mtu peke yake. Anasema mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Ni mtu mmoja lakini ni tanzi kwa nchi nzima. Ni mtu mmoja lakini ni tanzi kwa nchi nzima, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndivyo alivyo baba yetu, ndivyo alivyo Masihi wa Bwana, ndivyo ulivyo wewe, ndivyo nilivyo mimi, ndivyo alivyo maaskofu wetu, ndivyo alivyo wachungaji wote. Wote tumegeuka kuwa tanzi kwa jina la Yesu. Na watakoma. Anasema wape watu wao ruhusa waende zao wakamtumikie Bwana Mungu wao. Kila anayekuzuia usimtumikie Mungu na geuka kuwa tanzi kwake. Kila anayezuia utumishi wako kwa Mungu kwenye shauri la Bwana la kizazi hiki, tunageuka kuwa tanzi kwake. Kila anayezuia tusimtumikie Mungu kwenye lile shauri ambalo tuliletwa kwalo, tunageuka kuwa tanzi kwake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mna hila nyingi ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Hatunasimama na shauri la Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunageuka tanzi kwenye ila zao, tunageuka tanzi kwenye mipango yao. Waovu hawatasimama kwa jina la Yesu.
Anasema wape watu wao ruhusa waende zao wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kwamba Misri imekwisha haribika. Safari hii tunakuwa tanzi mpaka wameharibika. Inawezekana hawajatambua ya kwamba mambo yameshaharibika, lakini kwa tunavyoendelea lazima hii kauli itoke. Lazima hii kauli itoke ya kwamba Bwana, kama ni kuharibika tumekwisha haribika. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao. Wakaenda wakaitwa, wakaletwa. Farao alikuwa na akili, akiona tanzi zimekuwa nyingi kwenye njia zake anatafuta watumishi wa Mungu. Hawaiti waganga wake, hawaiti wachawi wake, anamwita nani? Musa na nani? Haruni. Wakaletwa tena kwa Farao. Naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Sikiliza swali la mwisho hapa anauliza. Hebu tusome kwa sauti 1 2 3 twende kanisa zima. Tujasoma kwa sauti. Kanisa zima 1 2 3 twende. Ni kina nani watakao kwenda? Mara zote Farao, hata kama wakati mwingine umegeuka kuwa tanzi kwake na hajafa, anaweza akaamua watakaoenda. Akaamua kwenye familia hii watakaoenda ni fulani na fulani na fulani. Lakini hao wengine wote watabakia hapa kwenye kambi yetu. Kwenye hii familia watakaolewa ni fulani na fulani na fulani. Ukiona kwenye familia yenu kuna mambo wachache wameenda na wewe hujaenda, kuna Farao yupo. Na leo lazima tumshughulikie. Ukiona kwenye mtaa wengine wote wamemaliza wameenda, wewe hujaenda, kuna Farao yupo mahali anayeamua nyumba hii na nyumba hii na nyumba hii waende, lakini hizi nyumba nyingine zote tubakie nazo kwanza. Aha, sema aha. Sema kumbe ndivyo mlivyo leo, siwaachi. Siwaachi. Akasema ni akina nani watakao kwenda? Sikiliza Musa, majibu ya Musa sasa. Anasema mstari unaofuata wa 9. Anasema Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda pia na nini? Na kondoo zetu na nini pia? Na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana nini? Sikukuu. Baba yetu akiwa hapa kwa neno la Bwana alisema Disemba tarehe 9 tutakuwa pale uwanja wa Taifa. Tutakuwa pale uwanja wa Taifa, tumekamata libendera likubwa la Tanzania, likubwa.
Tanzania tunamshukuru Mungu pale, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu yuko kazini anayafanya. Utakuwa pale na bendera, na wewe utakuwepo pia, hautakufa. Mambo hayo utayaona na utakula mema yake. Takuwa mahali popote alipo baba yetu tupo. Ukiona yeye yupo, tupo. Ukiona ameenda, tumeenda. Sema sema tena Ndio hivyo. Kama yeye alisema atakuwepo, we hauna haja ya kusema, we amini alichosema na we utakuwepo. Disemba ngapi? 9. Siku hiyo kwetu ni siku ya kumfanyia Bwana nini? Sikukuu. Kwa hiyo anza kuandaa ile zabihu yako alikwambia baba, andaa na nguo yako nzuri. Kuna sikukuu inakuja kwa jina la Yesu. Kuna sikukuu inakuja kwa jina la Yesu. Na siku hiyo sio tunaenda tu sisi na ng'ombe zetu. Lazima ng'ombe wetu wawe wameachiliwa. Lazima maji yetu yawe yameachiliwa. Fedha yetu iwe imeachiliwa. Vitu vyetu viwe vimeachiliwa kwa jina la Yesu. Hauendi tu bila hela, tunaenda na vyote kwa jina la Yesu. Tunaenda na mali zetu kwa jina la Yesu. Tunaenda na ndoa zetu kwa jina la Yesu. Tunaenda na watoto wetu kwa jina la Yesu. Tunaenda na biashara kwa jina la Yesu. Na kilimo chetu tunakwenda nacho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na alizeti zetu tunakwenda nazo, katani tunakwenda nazo, pamba tunakwenda nazo, madini tunakwenda nayo, samaki tunakwenda nao, na kila kitu kwa jina la Yesu tunakwenda navyo. Hebu tangaza, tunakwenda navyo. Waambie watu wawili, tunakwenda na vyote. Waambie watu wawili, tunakwenda na vyote. Farao lazima achie vyote. Tunakwenda na vyote. Ng'ombe wetu tunakwenda nao, ndege zetu tunakwenda nazo, meli zetu tunakwenda nazo, utajiri wetu tunakwenda nao kwa jina la Yesu. Tunakwenda nao, tunakwenda navyo. Sema tunakwenda navyo. Sikuoni ukiwa maskini kwa jina la Yesu. Sikuoni ukiwa maskini kwa jina la Yesu. Naona ile biashara inakwenda kimataifa kwa jina la Yesu. Kama ni utumishi wako unakwenda kimataifa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tunakwenda na vyote. Sio tu watu, na vitu, na dhahabu za wewe uko kwa Pastor Lemi, yeye ni mchungaji kwenye madini, amesema na dhahabu zake anafanyeje? Na unajua ni kibibilia kabisa. Kwa sababu Biblia inasema Mungu aliwaambia watu wake hamtaondoka kinini kitupu. Akawaambia takeni nini? Taka vitu. Unataka vitu. Unataka vitu. Na walitaka vitu gani? Vyombo vya dhahabu. Unataka utaki. Unataka utaki. Kwa kuwa ni Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kutimiza kusudi lake. Hebu sema nataka, sema nataka, sema nataka kwa jina la Yesu. Leo ukimuuliza Yesu, mtu mmoja akamfuata Yesu kwenye Mathayo sura ya 8 mstari wa 1 hadi wa 4, alikuwa na ukoma, akamwambia Yesu, Yesu kama unataka nitakase. Yesu akasema hilo sio la kuuliza. Kwa habari ya Tanzania mpya sio la kuuliza. Kwa habari ya kufunguliwa kwako sio la kuuliza. Nataka takasika. Na mimi natangaza, Yesu ametaka, baba yetu ametaka, na mimi nimetaka. Takasika kwa jina la Yesu. Unakwenda na vyote, unakwenda na, hebu piga hata na hatua za imani. Nakwenda na vitu vyangu, nakwenda na gari langu, nakwenda na biashara yangu, nakwenda na ndoa yangu, nakwenda na uzao wangu, watoto wangu wa kiume sitawaacha kwenye ushoga. Hatunakwenda na vijana wetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatunakwenda na mabinti zetu. Ya baba baba kata la karadabadaba yandaka paralaba eshakatarada yandaka paraba. Nakwenda Farao uliyekamata uchumi leo siondoki kitupu. Nabeba na vyombo vyangu, nabeba na vitu vyangu kwa jina la Yesu. Sema nataka na ninachukua. Sema nataka na ninachukua. Sema nataka na ninachukua. Kwa sauti, nataka na ninachukua. Kwa hiyo Yesu ukimwambia kama unataka, Yesu anakushangaa sana.
Yesu anakushangaa sana. Ni wewe unayejichelewesha kupokea muujiza. Ni wewe unayejichelewesha kupokea hizo baraka. Ni wewe unayejichelewesha kupokea huduma kubwa. Ni wewe unayejichelewesha. Yesu anataka, na kama Yesu anataka, kanuni nyingine inayofuata ni kuchukua kwa nguvu. Nateka, nateka kwa nguvu. Anasema ya kwamba wale wanaotaka vitu vya ufalme huu, ni kweli Mungu anataka, lakini hauchukui kinyonge. Leo nalazimisha kwa jina la Yesu, iwe wanataka iwe wataki, nachukua kwa jina la Yesu. Mungu ametaka, mimi nimetaka, hata kama wataki, nachukua baraka zangu kwa jina la Yesu. Majira ya kutoka utumwani alipofika, Farao alihisi anawatenda watu kwa akili, hakujua kwamba ilikuwa ni mpango wa Bwana. Akawachukua watu akawaweka wajenge hazina ili apate kuweka vitu vyake. Hakujua kama ile hazina kuna siku watu wataondoka nayo. Wakamjengea Pithomu, wakamjengea na Ramesesi. Lakini siku ilipofika, hii ilikuwa hazina ya gizani ambayo Mungu alikuwa anahifadhia watu wake. Walipoondoka hawakuacha chochote. Na mimi natangaza vile ulivyokusanya, chukua leo, chukua leo, chukua leo. Uponyaji chukua, baraka chukua, neema chukua, kibali chukua, fedha chukua, soko chukua, cheo chukua, hiyo nafasi chukua kwa jina la Yesu. Epakataradabashaka mandaramakapararaba shaka. Hebu nena kwa lugha kidogo, nena kwa lugha, nena kwa lugha kidogo, nena kwa lugha kidogo. Yataradabadabadabadaba yandakapararabashaka yantanadabakapa yandokoturiama erapasata ekanamakapa yandosete lebo sakata yantakato lekataraba. Hilo tumbo la uzazi walilokuwa wamechukua leo narejesha, narejesha hayo mapafu waliokuwa wamechukua wakakuwekea pumu, leo narejesha. Nachomoa pumu ndani yako, nachomoa kansa, nachomoa uvimbe, nachomoa ile mikosi waliokuwekea, nachomoa, nachomoa. Hautaishi kwa kulia tena, hautaishi uchungu tena, hautaishi kwenye aibu, hautaishi kwenye kudharauliwa. Yeye alidharauliwa ili wewe usidharauliwe. Yeye alipigwa ili wewe usionewe. Yabarabakapa randa katoria erapasata yakatalabo lepakatoria erantakatadaba esapapa ratata. Nachukua, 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 nachukua vya kwangu, nachukua vya kanisa, nachukua vya wana wa Mungu, nachukua by force by power kwa jina la Yesu, by force by power. Nachukua migodi yetu, nachukua. Achia, achia, achia. Anasema mlima wa Bwana unainuliwa kwa jina la Yesu, na watu wake wanamiliki miliki zao, wanamiliki miliki zao, namiliki miliki zangu kwa jina la Yesu. Akaambia watu wale, occupy until I come. Maana yake fanyeni biashara, fanya, fanya, ufanye biashara kwa jina la Yesu, ufanye huduma, ufanye uongozi na siasa, ufanye kwa jina la Yesu. Yarabakaparaba rekanamakata kwa jina la Yesu.
Sema amen. Sema amen.
Kaa tena kidogo. Leo ni ibada ya kumshukuru Bwana, lakini ni shukurani ya vita. Leo ni shukurani ya vita. Leo ni shukurani ya vita. Hii ni ile ambayo aliifanya akina Yehoshafati. Mungu anawaambia mnapoamka asubuhi, tangulizeni watu mbele. Ni shukurani ambayo mkiwa mnashukuru waviziao wanatokea. Ni shukurani ambayo mkiwa mnashukuru adui zenu wanachanganyikiwa. Na hii ya leo inawachanganya. Walihisi leo ibada ya shukurani, kwa hiyo wakajua leo tukija tutalia, leo tukija tutalia, tutalia. Leo hatulii, leo ni kuteka kwa nguvu. By force, by power. Leo tumemtenda kwa akili kwa jina la Yesu. Kwa sababu alikuacha uje kwenye hii ibada akifikiria kwamba utakuja ulie na uondoke ukiwa umelia machozi ya maisha. Leo hakuna kulia kwa jina la Yesu. Leo ni kuchukua kwa nguvu kwa jina la Yesu.
Kama ni kazi tunachukua kwa nguvu. Sema tunachukua kwa jina la Yesu.
Yaani leo amekamatwa. Ametegwa na amekamatwa. Halisi kwenye ibada akija hapa atakuta umekaa kinyonge, halafu atakuta anasema Bwana asifiwe, na anasema amina, amina. Hakuna, hakuna. Hamna hiyo. Sema hamna. Baba anasemaga hamna, sema hamna. Hamna. Na sio muda wa kubembelezana huu. Sasa hivi ni muda wa kuchomoa upanga kwenye ala. Fyeka. Shetani alijuaga wewe ni mwanamke wa kawaida, ila leo muonyeshe wewe sio wa kawaida. Alijuaga wewe ni mwanaume wa kawaida, leo muonyeshe wewe sio wa kawaida. Anakuoneaga ukiwa nyumbani, leo hapa maliza kabisa kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo shetani Farao sasa Kutoka sura ya 10, yani kweli niko pointi ya pili mpaka nashangaa. Nilijua nitakuwa nimemaliza somo lote hili tayari. Kutoka sura ya 10 mstari wa ngapi tulifika? Sijui wa 8, wa 9, wa 8, wa 9, wa 10. Anasema Musa akamjibu. Leo ni kumjibu. Ni kumjibu. Nimesemaje? Ni kumjibu. Na majibu yetu leo sio majibu ya kumjibu ili afikirie atatoa au leo ni kumjibu. Tumechoka. Anasema tutakwenda. Kama ni kwenda usio na mashaka, tunakwenda watu wa Mungu. Nadhani nikwambie tena, kama ni habari ya kwenda kule ambapo baba amesema tunakwenda. Hilo halina shaka. Hiyo Musa amwambii tunafikiria kujipanga, utupe nauli tuende. Hii ni uhakika kwamba tunafanyeje? Tunasikiliza Musa alivyomjibu. Musa alimwambiaje? Tunakwenda na vijana wetu, tunakwenda na wazee wetu, tunakwenda na wana wetu, tunakwenda na binti zetu, tunakwenda na kondoo zetu, tunakwenda na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa.
Kwa hiyo kuna sikukuu imeshaandaliwa na sikukuu hii tunakwenda. Kama uko chini ya hii neema unakwenda kwa jina la Yesu.
Nasema kama uko chini ya hii neema unakwenda kwa jina la Yesu. Kama uko chini ya hii neema iliyomtoa baba yetu kwenye miti ikamleta huku, unakwenda kwa jina la Yesu.
Sasa mstari wa 11, wa 10, mstari wa 10. Anasema lakini Farao akasema ehe. Sema ehe. Sema ehe. Sema mwambie jirani yako ehe. Farao akasema ehe. Kizaza. Anasema Bwana na awe pamoja nanyi. Eti sio kama alivyowaambia, ni kama nitakavyo. Yaani Farao bado anaonyesha kwamba hata akakarusa anatoa bado kana masharti. Hii tunatoka bila masharti. Toka bila masharti. Anasema kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Kuna makundi yamefichwa hapo tayari. Kuna makundi yamefichwa hapo tayari. Anasema pamoja na watoto wenu angalieni. Hajaweka kwanza hata ile mifugo. Hata kama tuseme hiyo watoto basi ameongelewa watu wote, lakini hela zetu ziko wapi? Anasema pamoja na watoto wenu angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Na kwa kusema hivi sio kwamba Farao alikuwa anamaanisha pana uovu. Yaani sikukuu kwetu Farao anaita uovu. Sikukuu yetu huko mbele ambayo tunaenda kumfanyia Bwana, Farao anaita nini? Uovu. Na kwa tafsiri nyingine, kwa kusema hivi alikuwa anaumba uovu kule mbele. Ndio maana wengine walikuwa wanakufa kufa njiani, aliumba uovu. Kwa sababu Farao hakuwa tu mtu, Farao ni roho ya kuzimu. Akiongea ni joka, akiongea anaumba. Akiombea, bila sema yule joka akatoa mto wa maji kwenye kinywa chake ili umzoe yule mwanamke na yule mtoto. Akiongea ni gharika anaachia kwenye maisha yako. Ili asiongee tena leo, pasua mdomo, fyeka, toboa macho, vunja mguu, pasua matumbo, sema na pasua. Sema tena kwa hasira, na pasua. Akatunga uovu mbele ya watu hawa. Mahali pengine Biblia inasema kuna watu wale ambao wamebeba mimba za madhara na wanatunga uovu. Uovu kabla hujatokea kuna watu lazima wautunge. Ukiona kuna uovu wote kwenye maisha yako haujatokea kwa bahati mbaya. Usije ukakutana na uovu ukasema ni mapenzi ya Mungu, kama Mungu anapenda. Kama Mungu anapenda, kama Mungu anapenda. Hapa unaona Mungu anapenda watu waondoke, ila Farao anasema mimi nitawapa wachache ruhusa. Mungu anapenda wewe ufanikiwe. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo mangapi?
Na uwe na nini? Na afya yako. Kwa hiyo kama ni swala la kufanikiwa, Mungu anataka ufanikiwe au usifanikiwe. Kama ni swala la afya, Mungu anataka uwe nayo au usiwe nayo. Kwa hiyo ukiona hauna, usije ukasema ni mapenzi ya Mungu. Kuna Farao ameingia hapo katikati. Piga Farao, sema piga Farao. Yesu mwenyewe alipokuwa anadili nao ni mpaka alidili nao mpaka aliposema imekwisha ndio akaondoka. Bila hivyo hasingeondoka. Angekaa pale msalabani hata siku mbili, hata kama ingebidi siku mbili angekaa pale mpaka aliposema imefanyeje. Kwa hiyo leo tunapokwenda kule mwishoni ni mpaka uone imeisha. Kama haijaisha hakuna kukaa. Kama haijaisha hakuna kuondoka. Kama haijaisha hakuna kutulia. Kama haijaisha hakuna kuacha. Kama haijaisha hakuna kulegea, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni mpaka imeisha. Sema ni mpaka imeisha ndio nitatulia. Yeremia anasema nitatuliaje ikiwa Bwana amenipa agizo? Kuna agizo tumepewa tayari ya kwamba tuiendee Tanzania, hata kama ilikuwa ina majitu ndani yake, ni nchi ambayo Bwana ametupa. Mungu anamwambia Yoshua kwenye Yoshua sura ya 6 ule mstari wa kwanza na wa pili, anamwambia Yeriko iko mbele yenu, nimewapa mji wa Yeriko pamoja na wafalme wake pamoja na mashujaa wake. Hii nchi tumepewa na tumepewa na Bwana pamoja na mashujaa wake pamoja na wafalme wake. Ni ya kwetu, ni ya kwetu kwa jina la Yesu. Kila anayekaa kwenye nafasi yako anamchomoa kwa jina la Yesu. Anayekaa kwenye nafasi yako ya biashara anamchomoa kwa jina la Yesu. Nafasi yako ya ndoa anamchomoa kwa jina la Yesu. Nafasi yako ya kazi anamchomoa kwa jina la Yesu. Tumepewa, tumepewa, tumepewa. Wakati fulani Yesu anaagiza kondoo, anaagiza punda na mwanapunda wakafunguliwe. Anasema mtakapokuwa mkiwafungua, najua kuna watu wana kiherehere. Watawauliza kwa nini mnawafungua? Anasema wakiwauliza waambieni Bwana ana haja naye. Hii nchi Bwana ana haja nayo. Tanzania Yesu ana haja na wewe. Watu wakikuuliza kwa nini ufanikiwe? Bwana ana haja na mafanikio yangu. Kwa nini uoe au uolewe? Bwana ana haja na ndoa yangu. Kwa nini uzae? Ni kama hana. Bwana ana haja na uzao wangu. Ni kwa nini uinuke? Bwana ana haja na kuinuka kwangu. Sema Bwana ana haja na kuinuka kwangu kwa jina Yesu. Bwana ana haja. Hata kama hukuwa na sababu ya kufanikiwa, Bwana ana haja na mafanikio yako. Hukuwa na mpango wa kuolewa, Bwana ana haja na ndoa yako. Hukuwa na mpango wa kuzaa, Bwana ana haja na uzao wako. Hukuwa na mpango wa kuwa kiongozi fulani, nenda tu kwa ajili ya Bwana. Bwana ana haja na mtu kwenye hiyo nafasi. Kuna watu hapa ni wakubwa, lakini adui amekunyong'onyeza akakuonyesha kwamba hufai, hauna vigezo. Alikwambie Mungu amekuita kwa ajili ya saa kama hii, kwa ajili ya majira kama haya, kwa ajili ya muda kama huu, kwa ajili ya eneo kama hili, kwa ajili ya nafasi kama hii. Wewe ni wa saa hii, na Bwana ana haja na hatua unayotaka kupiga. Bwana ana haja na ndoa utakayokuwa nayo. Bwana ana haja na uchumi utakaokuwa nao. Bwana ana haja, ana haja na ndoa yako ya amani, ili aitumie kuwaonyesha wengine ya kwamba Bwana huwa anampa mpenzi wake sio tu usingizi wa amani, ndoa ya amani, familia ya amani. Yabakatadaba yatadabadaba. Asimama kwa miguu yako, asisikii kuendelea tena. Nasikia kupambana, nasikia kupambana. Yatarada yakadaba lekana mama yandakaparadaba yantararara yakandarabo yekoria mama yandakata lekadabaraba rapapapapa yatatata. Hebu pambana kwa dakika chache, mwambie shetani, Bwana ana haja, ana haja na afya yangu, ana haja na afya yangu, ana haja na elimu yangu, ana haja na huduma yangu, ana haja na biashara ninayofanya. Bwana ana haja nayo. Yanda baba rakada baraba yatana baba lekapalaba erakata esatwa Lekoria randa yabosa yarakataraba yapaparada lekadababa. Amrisha, amrisha, nimekupa nafasi, usijizuie. Amrisha yule Farao asiyetaka uende, fyeka, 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 fyeka. Hapana huruma. Yesu ametaka, Yesu anataka, na wewe taka, na wewe taka, na wewe taka. Ya da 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 da. Shada ba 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 ba. Ya kada ba da ba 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 ba. Erapasatata. Yantakato. Lekaparada. Erapasanda. Adabadabadaba. Yandarababa. Rapasaya. Yakatoria. Erabasanda. Yandakato. Lekadaba. Ekatoria. Erabasaya. Yantalaba. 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 Bwana ana haja nayo, ana haja na hiyo biashara, ana haja na uzao wako wa tumbo. Bwana ana haja nayo. Anafungua uchumi wa mtu, anafungua ndoa ya mtu, anafungua ikatoriadaba erakadababa asadadadaba rakana mama yantarababa erapasanama yakaradabaraba. Nena kwa lugha, nena, amrisha achie, amrisha achie, amrisha achie. Mikono ya kuzimu ifyeke, fyeka mikono ya kuzimu ya paradabaraba yandakanabashanda, mikono ya kuzimu fyeka, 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 fyeka. Ah! Ah! Yeah! Yeah! Endelea fyeka. Sananamaka yandarababa eranamakapa yantoriababa erasandarabo yandokotorobosaya lekaranamasanda. Bwana ana haja na ndoa yangu yenye amani. Bwana ana haja na biashara yangu iliyofanikiwa. Bwana ana haja hiyo mikono ya hasara, hiyo mikono ya mauti, hiyo mikono ya magonjwa, nafyeka, nafyeka, nafyeka. Shena mama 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 yandere baba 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 erakara baba baba yataradaba esekete yarabakato rekatalaba yantaranama erekoma esadadada arababa sada shatalababa. Yeah. You reign, O ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh. You are mighty on your throne. Aya mama mashanda. Nena, nena, nena. Yerada baba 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 baba. Shada da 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 baba baba baba.
Barabakata shabaraba.
Yandara mama mama mama. Ah, eh, eh, eh. Nafyeka. Twende kwenye ukoo wako. Nenda kwenye ukoo. Farao kwenye ukoo asiyetaka muende.
Asita kaparabante perebekaya.
Fyeka ya baba ya daba radaba yanana shadadadadadadada ya baba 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 ya darada mama rekaradabadaba ya tarada mama mama e papa yada shadanana rekaradaba era mama yanda baba shadada.
Zapata kaparabakataba. Zaka parabante parabakakata. Barabara shaka barabara. Barabasita parabambe terebe. Barabada bakata barabambara. Barabarabante perebekakata baraba. Barata kesi parabakata baraba. Barasita kaparabakata barabande. Barata shika parabambara baraba. Barabakate barabante kete berebe. Baliko sika kambarabakapa.
You reign, you ancient Zion.
Basita kaka barabambade. Basita kaparabambe berebe. Barabashaka tabarabakabaya basia.
Kadosh, Arabashanama.
Barasita kaparabamba. Barabarashanta barabaka barabarabara.
You are mighty on your throne.
Barabashita parabakasika barabakiaba. Barasita parabakakosia baraba.
Area Baba Shana na na na.
Barasita parabakaka baraba.
Yandore Baba Baba.
Barabada shaka parabakaka baraba.
Yakarana Baba.
Ya barabaka parabakaticha barabaraba.
Ashada Baba Baba.
Barabaraba shaka parabaka paraba.
Rakana Baba Shada.
Barabaraba shaka parabaka parabaka.
Yara Baba Kata.
Barabaraba kacha parabaka parabaka. Barabaka parabaka parabaka tisha barabaraba.
Lekara Baba. Yes, Sakata.
Barabaka parabaka parabaka ti barabara.
Yakata.
Barabaka pachaka pakika. Zipa kakisa parabakia.
Lime.
Zava katakaya barabaka sia paraba. Basika kakabaya. Barabaka taka barabaka parabakaya.
Shadada. Limeinu.
Barasita kakayaba, zita barabaka parabakaka, zata parakakatisha kaparaba, zabarabakakasita barabaka paraba, Barabasita kaparabaka parabakaya barabaka parabaka sita barabana baraba basita kaparabaka barabaraba barabatita kaparabamba teke perebe diriri barabaka parabarabaka paraba basita karabaka tocha barabaka paraba barabaka karabaka para barasita parabaka mpira bakokoto barabaka parabaka kata barabaka baratita kabarabaka kochita raba barabatichi tebere ziye parabaka kocha parabaka paraba basita kaparabaka so parabaka barabata kaparabaka paraba barabarabate parabaka to barababa barabaka pabarakati barabaka parabaka parabachika pere barabaka paka barabasi parabaka parabara baramatoko parabako parabako barabaka parabara barasida barabaka koto parabako barabaka parabaka kabarabati dosika parabaka koko yambaka kubalakaki nasipa mika kokapi makaka makakuka paraba matisika paramda nisopa mabukwati mataka kapake balawe
Hele kunena. Holy neno lako.
Usimwangalie yeyote, usimwangalie yeyote.
masipa kapanani matepepe koto parabako mapapa matesika parabako masipa kamarabaka mateke perebeko shikaba masapa kapara masipa kapara yesepeke perebeko mapata kaparaba masipa kaparabakati yatesheke pere masipa kaparabako yite perebeka parabaka mapapa yesepeke perebako yasipa kaparaba yesiparabaka siparaba masipa kaparaba yesipako yesipama nesopa nekopa nesipa kakapa yateke perebekoshi diriribaka parabaka paraba matisika parabaka yazika kakaparabaka paraba masika parabaka kati paraba badisha kaparabaka paraba bashi bambakatisha kaparabakati makatika parabaka kapa basika parabaka yaba.
Wewe umeamua kwenda, nenda, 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 fyeka, fyeka, fyeka. Yerereboshata, eromanamakata, lekerabababosa, yantararabashanda, yantarababasata. Najitenganisha hiyo mikono ya saratani kwenye ukoo wako, naifyeka, naifyeka hiyo mikono ya sukari kwenye familia yako, naifyeka. Arababa shananana yandarababa shanana rakarababa shanana. Yesu
Astahili heshima na utukufu.
Yesu. Inua mikono yako juu kila mmoja. Inua mikono yako juu kila mmoja. Nataka wakati tunaimba wimbo huu, Roho Mtakatifu ananiambia kuna operation itakuwa inaendelea huko. Kuna vifungo vinapasuka. Kuna nguvu za Mungu zinashukia watu.
Heshima na utukufu.
Ambayo kujazwa kwa Roho, Deborah njoo hapa. Ambayo kwa kujazwa kwa Roho na David njoo mbele. Ambayo kwa kujazwa kwa Roho, kuna ujazo wa Roho unaendelea hapa. Nilikwambia mwanzoni, Roho Mtakatifu akiwepo, upendo wa Mungu unamwagwa kwa wingi. Upendo wa Mungu unamwagwa kwa wingi. Roho ya kumcha Bwana inamwagwa kwa wingi. Ni roho ile, ni roho ile, ni roho ile kabla ya matukio, ni roho. Ikimwagika ndani yako, roho ya kumcha Bwana inarudi tena. Arababa shakarana makaparabo setere baraba. Riamama mashanda. Funika macho yako kila mmoja. Ya kama mama shatarababa. Halafu elekeza moyo wako Bwana, kuna kitu kinatokea. Kuna vifungo kwenye matumbo vinapasuka, vinaachia. Mengine hukuwahi kujua kama adui ameyaweka mbele yako leo.
Sitakabaraba.
Anakwenda peke yake Bwana mbele yako. Anakwenda mbele yako, kuna vitu vinavunjwa vunjwa mbele ya hatima yako.
Zitapata.
Mwingine ulikuwa unaota ndoto za mambo ya kujirudia rudia ambayo ni mabaya. Umerudishwa nyuma, umerudi shule na mengine yote, unakula vitu kwenye ndoto. Hayo yote leo yanashughulikiwa mahali hapa kwa jina la Yesu. Yakaparatarabashata yandakatalabababa ashanda.
Wastahili heshima na utukufu. Heshima na utukufu.
Ikatarababa, sharababa, rekarababa, yandarababa shanda,
Yesu astahili heshima na utukufu.
yandakatarabosa, lerababababa. Unakwenda na vitu vyako, unakwenda na watu wa nyumbani mwako. Shadamanaba, yandababa sata, lekayaradabarababa, eramandakatadabosa, yantalababababa.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Yadadadadadadadada. Erabakata, Shadabababa, Rekarabababa, Yandaranamama, Jererebosatanabo, Yandakatarababa, Ekapayarabababa, Erabamasandarababa, Yantaradabarababa, Yandakaparadaba, Jatarababa.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Unakwenda na vitu vyako, unakwenda Yamashata, Lekayandaraba, Erababa Sanda, Yandakatarabo, Esaparianaba, Randakata, Lekababa Sata, Yantarababa, Erandakatanamama, Yes, Adabarabo, Arababa Sadadadade, Irakarababa, Yandarababa Sandarabo, Riandakata.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Heshima na utukufu.
Arabosata yanaba erakatoria manaba erababa sadadada yandababa sata lekaradabasada.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Unakwenda na afya yako. Shadadadadadadadada rakarababababa yandarababababa. Yes.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Shadarababa yandakataraba eramanamasata yakabababariata erebosadaraba yandarabababasata erababasadada.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Atakomesha kabisa, hayatainuka mara ya pili. Erebosa, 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 erebosa kata yatatarakapa yakatorias yandosiakapa. Bwana ana haja na uchumi wenu, vyote vinaamshwa leo, huduma zinaamka kwa jina la Yesu. Bwana ana haja na uchumi wenu na uzao na kila kitu. Shayaka ya na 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 arababa sanana yanda baba sata leka yana mama da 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 sada da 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 sada da da ba da ba ba rakarababa ba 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 ba ekada ba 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 mandaka parada sererebos ererebosa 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 erabarabarabara ararararararara. Yesu mimi ni wako, Yesu wewe ni wangu, Yesu sisi ni wako, Yesu vyote ni vyako, Yesu mimi ni wako, Ramana Mashanda mimi ni wako, Yesu wewe ni wangu. Aya baba sherere bara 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 ba. Oh Yesu sisi ni wako. Oh Yesu vyote ni vyako, Yesu vyote ni vyako, tunakuinua wewe, tunakuinua wewe Yesu, tunakuinua wewe.
Sasa pale ulipo, naomba sasa kila mmoja inua mikono yako tu juu. Nataka umshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Kila mmoja, hii ni kila mmoja sasa. Hii ni kila mmoja sasa. Raba shanda raba. Reka paraba shata radaba. Hii ni kila mmoja, baki kule nyuma, kila mmoja inua mikono yako juu, mshukuru Bwana. Mwambie Mungu asante kwa kuwa wewe ni mwema. Bwana tunakushukuru. Arababa shanda rababa mama. Reka paraba shata radaba. Shukrani hii inafanya njia pasipokuwa na njia, ndivyo ninavyosikia Roho Mtakatifu ananiambia. Shukrani hii, inua mikono wote kule nyuma, mpaka kule nyuma. Inua mikono mpaka kule nyuma. Ya mama shanda rababa, reba baba shaka. Shukrani hii inaleta ujazo mpya, ujazo mpya, ujazo mpya mpaka kule nyuma. Ujazo mpya kwa jina la Yesu. Ujazo mpya, na achilia ujazo mpya wa Roho. Yale mazoea ya ulikuwa unanena kwa mazoea, unaomba kwa mazoea, unafunga kwa mazoea, inaisha leo kwa jina la Yesu. Rapa kataradaba yamanda katadabosa yakanama kataraba rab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 a yandaraba mama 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 yakaradaba rababababa ashanda mama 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 lekarabababababa arababa sataraba yakanda mama sanda. Naona mafuta yanamiminwa juu ya kichwa cha mtu, juu ya kichwa cha mtu, juu ya kichwa cha mtu. Juu Bwana ananiambia huyu nimemchagua tangu tumboni mwa mama yake. Mafuta yanawekwa juu yako. Shatatata yatatata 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 shakapa lakadaba sana manama yandarababa sata yakaradabarabaraba randakata. Naona mafuta, Roho Bwana ananionyesha mafuta yanamiminwa juu ya kichwa chako. Haya ya katoto, utaweza kuzuia, utaweza kuzuia. Huyu ni Mungu asiyezuilika, utaweza kuzuia. Inakuja na nguvu ndani yako. Mafuta ya Roho Bwana ananiambia yakatara baba shanda katanama. Hakuna mtu anakufungua kwa kutiwa mafuta. Nira zinaachia, vifungo vinapasuka, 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 vinapasuka. Kuna ambavyo haviondolewi na mtu, vinaondolewa na upako wa Roho. Upako wa Roho Bwana uko juu yako. Upako wa Roho Bwana uko juu yako. Upako wa Roho Bwana uko juu yako. Naomba wote inua mikono baki kule nyuma. Shadadadadadaba yandarama mama yakababababa erakatadaba. Hakuna mtu adui amekutupia, amekutupia roho ya kupoteza fedha, ya kupoteza fedha. Unapata sana lakini haujui zinaenda wapi. Ya paradadada. Ninavyozungumza saa hii, malaika wa Bwana ameachiliwa hapa, ameachiliwa hapa. Kuna operation inaendelea rohoni. Unachomolewa, unachomolewa, unachomolewa. Nasikia maroho ya kwao, mamizimu ya kwenu yananiuliza kwa nini aachiliwe. Naipasua, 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 nawapasua kwa jina la Bwana, nawapasua kwa jina la Bwana. Napasua vifungo vyenu, natupilia mbali nanyi, mbali na watu wa Bwana hizo kamba. Shadabakatadaba yakababa sata saini na vyomba. Hakuna mwanamke unaponywa, huwa unapitia maumivu makali. Orabakatadabasanama. Wakati wa mzunguko hakuna jambo linageuzwa. Bwana ananiambia baraka yake haichanganyi huzuni nayo. Jambo hili ni kwa baraka na sio laana. Naamrisha maumivu, wewe roho ya kuzimu unayetulizwa kwa vidonge, unayetulizwa kwa sindano, yeyuka, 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 yeyuka. Naachilia upako wa Bwana, upako wa Roho wa Bwana kwenda mpaka nyuma, unakwenda mpaka nyuma, upande huu, upande huu na upande ule, unakwenda mpaka nyuma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shadana, naona moyo ulioinama unainuliwa. Ya baba katadaba heramana masanama yanda kaporia masata. Naona moyo ulioinamishwa na adui. Wewe si wa kuinama. Walioinama na kuanguka leo nawainua hapa. Wewe ulioinamishwa na adui na kuangushwa leo nakuinua hapa, nakuinua hapa, nakuinua hapa.
Na kuinua hapa wewe unayedhulumiwa, na kuchomoa kwenye huo ukanda wa kudhulumiwa, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa kwa jina la Yesu.
Kuna mtu sasa hivi ninavyoomba unasikia maumivu ya kichwa. Unasikia maumivu ya kichwa kama vile upande mmoja, lakini unasikia maumivu ya kichwa. Sasa hivi ninavyoomba, kimbia hapa mbele haraka. Roho wa Bwana anataka akusaidie. Kimbia hapa mbele haraka. Kimbia hapa mbele haraka. Rama kashanda rama. Na mwingine umekuwa unaota ndoto za kujirudia rudia. Na ninavyoongea hii, hata wiki hii umeota ndoto za kujirudia rudia, ya kwamba kuna manyoka unakuwa umekaa nayo mahali. Zimekuwa za kujirudia rudia. Raka paramashanda. Kimbia hapa mbele haraka. Kimbia hapa mbele, ipo nguvu ya Mungu inakusaidia hapa haraka. Ipo nguvu ya Mungu, niruhusu neno la maarifa litusaidie hapa kwa haraka kwa jina la Yesu. Hata wiki umeota hiyo ndoto rapa katarapa. Sisemi uliwahi kuota zamani, naongelea kitu ambacho kimekuwa kinajirudia rudia. Rekataraba shanda ramama. Yanda raba shatarana makafa. Kwa damu, kwa damu. Yanda mama mashanda rababa. Na kama uko hapa hujampa Yesu maisha yako, unataka kutengeneza na Mungu, tafadhali kimbia hapa mbele haraka. Naomba ukija usimame upande huo. Unataka kuokoka, ukija usimame upande huo katika jina la Yesu. Rebo saka paramanama. Yanda rama kaparabo sataraba. Rekataraba shanda rama mama mama. Randa kaparaba satararabosa. Yanduriamana mashanda rebo sataraba. Kwa damu. Kwa damu. Kuna mtu hivi ninavyoongea, kuna nguvu ya Mungu imeshukia miguu yako. Unasikia kama vitu vinapita pita, kama vinataka kuchoma choma. Sasa hivi ninavyoongea, inua mkono pale ulipo. Rarabashanda ramama. Inua mkono pale ulipo. Haraka haraka, Roho wa Bwana atakusaidia. Inua mkono kabisa juu nikuone. Inua mkono juu nikuone. Kuna kitu Roho Mtakatifu anafanya kwenye miguu yako saa hii. Saa hii. Kwa damu. Kwa damu. Shanda rabababa. Reka na mashanda. Reba baba shaka. Reka rana mashanda. Kwa damu. Kwa damu. Yanda bashaka taraba. Randa rabashaka. Maana Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta. Raka paramashanda. Na kuchomoa na kupandisha juu. Na kupandisha juu uanze kuketi na wakuu kwa jina la Yesu. Yakaparabashata. Arabashanda rabo. Rekana mashanda. Kwa damu. Kwa damu. Baba nisaidie. Nisaidie kumwombea huyu mama.
Mighty name of Jesus.
Name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Nenda nje haraka. Nenda haraka. Nenda nje. Nenda nje. Come out. Kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka. Kimbia haraka, kimbia haraka. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kimbieni nje haraka. Kimbieni nje haraka. Kimbia nje haraka. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia nje. Out. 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 Hey. Out. Out. Mighty name of Jesus. Nenda haraka, nenda haraka. Haraka, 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 haraka kwa damu ya Yesu. Nenda, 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 nenda. Out. Kimbia nje, kimbieni nje haraka. Wewe hamtapoteza muda hapa. Hamtapoteza muda hapa. Nenda haraka. Nenda haraka, nenda. Nenda nje. Nenda haraka, nenda haraka. Nenda haraka, kimbia nguvu ya giza. Kimbieni haraka. Haraka kwa damu ya Yesu. Leo maisha. Nenda haraka, we. Nenda nje haraka. Nenda nje haraka. Nenda nje haraka. Kimbia nje, kimbia nje. Hey. Nenda nje haraka. Kimbia haraka, kimbieni haraka. Usipoteze muda ndani ya mwili na waharibu leo wote. Wote kuzimu ndio fungu lenu, na warudisha kule na wafungia kule kwenye vifungo vya giza. Come out. Kimbia haraka, mwacheni haraka, mwacheni haraka. Nenda haraka. Nenda haraka. Nenda haraka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Weka tu mkono wako. Weka mkono kwenye tumbo, weka kwenye tumbo, weka kwenye tumbo, kwenye tumbo. Hapo hapo. Arabashana. Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nendeni nje haraka, nenda nje haraka. Hamtatulia, hamtatulia, hamtavumilia, hamtakaa kwenye hii miili ya watu wa Mungu. 1, 2, 3. Moto wa Roho Mtakatifu. Nenda haraka, nenda haraka. Nenda haraka, nenda. Kimbia nje. Out kwa damu ya Yesu.
Na kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande, naagiza damu ya mwanakondoo, natumia damu ya mwanakondoo, natumia damu ya Yesu. Reka papa yanda mwana mama kapa kwa na kuagiza uliyekaa ndani yake, uliyeshambulia ukoo wake, na kuagiza sawa tumbo la viuno vyake, na kuagiza uliyeshikilia na kisha kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Nenda haraka. Nenda haraka. Nenda nje haraka. Kanisa zima, inua mikono yako juu. Ukiwa umekaa umefunga macho yako, achana na hao walioko mbele kule nyuma. Ukiwa umekaa, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako, nakushukuru kwa nguvu zako, nakushukuru
Kwa Roho wako. Asante kwa yote ulionitendea mwezi wa 9. Ninakushukuru Bwana. Asante kwa afya, asante kwa ulinzi, asante kwa kibali, asante kwa baraka, asante kwa ushindi mdogo mdogo na mkubwa ulionipa ndani ya mwezi wa 9. Asante kwa fursa zote ikiwemo fursa ya uhai ulionipa ndani ya mwezi wa 9. E Bwana, ninakushukuru. E Bwana, ninakushukuru katika jina la Yesu. E Bwana, ninakushukuru kwa jina la Yesu. Asante kwa yote uliyoyatenda ambayo sijayaona lakini umetenda. Ninakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Yesu, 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 ninakushukuru. Nakataa kulalamika, nakataa kunungunika, nakataa kujutia. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Sasa naomba ukamate sadaka zako pale ulipo. Kamata ile sadaka yako ya shukurani maalum ambayo tuliandaa kwa ajili ya ibada ya leo.